Saa 24 zijazo Young Africans itakuwa ikitangazwa kuwa bingwa wa Tanzania bara endapo tu itaifunga timu ya Toto Africans ya Mwanza ambayo yenyewe inachechemea kule mkiani mwa ligi kuu. Ni mchezo muhimu kwa timu zote mbili, lakini hasasa kulingana na nafasi ambazo timu hizi zilizonazo katika msimamo wa ligi ambayo inatarajia kufikia tamati Mei 20 mwaka huu. Yanga na Toto kumekuwa kukizungumzwa maneno mengi, unasaba na mambo kama hayo. Sasa tusubiri kuona nini hasa ambacho kitatokea kesho mara baada ya dakika 90 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. MCL Sport inakuletea tathmini fupi ya mchezo huu kati ya Yanga na Toto, na niko na mhariri wa michezo wa gazeti la Mwananchi Andrew Kingamkono. Kingamkono, karibu sana. Kesho Toto Africans na Yanga, timu mbili zenye unasaba lakini malengo mawili tofauti. Kunaweza kuwa unasaba ukasaidia kusaidiana kwa maana kwamba Yanga ibebe Toto isishuke daraja na Toto ibebe Yanga isitoe ubingwa, ama itakuwa vice versa.
Kesho ndio ile naambiwa mtihani. Huko kwenye mto, huku kuna mama, huku kuna mke, naambiwa umuokoe mmoja. Ndio hayo kesho inayotokea hapo kesho. Kwa sababu Toto anahitaji sana pointi za kesho ili ajihakikishie mazingira mazuri ya kubaki ligi kuu.
Okay. Naam.
Na Yanga anahitaji kumaliza mechi zake kwa sababu huwezi jua ataenda Mwanza kitatokea nini kwa Mbao.
Naam.
Kwa hiyo biashara ni vyema Yanga akaimaliza hapa Dar es Salaam ili akienda Mwanza kucheza na Mbao aende kutembea tu, asiende kwa ajili ya mchezo wa kuamua. Kwa sababu huwezi kujua nini kitatokea, kwa sababu Mbao ni timu ambayo haitabiriki. Leo inacheza vizuri, kesho inacheza vibaya, na ukikutana nao wakiwa wako vizuri wanakuvuruga. Na Mbao vile vile, kwa sababu Mbao nao ukiwaangalia nao wako kwenye janga la kushuka daraja.
Wanakupa shughuli ya aina yake. Naam.
Kwa hiyo lazima nao hawatokubali kucheza kwa kubweteka. Kwa hiyo naona jinsi gani hii mechi ilivyokuwa ngumu kwa upande wa Toto, na kwa Yanga wao rekodi yao inawabeba mbele ya Toto kwamba
Mbele ya Toto. Yanga haijafungwa zaidi ya michezo 10 katika misimu mitano iliyopita ambayo imekutana na Toto Africans. Unafikiri kesho Toto anaweza kumfunga Yanga tena akiwa uwanja wa Taifa, uwanja ambao inasemekana inaaminika Yanga anatereza tu?
Yanga yuko bora, Yanga yuko bora sasa hivi, huwezi kumlinganisha na Toto. Yaani hamna sehemu ambayo Yanga unaweza kumlinganisha na Toto kwa sasa hivi kwa muda huu uliokuwepo.
Naam.
Yanga katika mechi tatu za mwisho zilizopita hapa zote kashinda uwanja wa Taifa.
Na pengine ambazo zilikuwa ngumu kuliko ambayo inatarajiwa ya kesho.
Ngumu kuliko hii inavyoonekana ya Toto. Kwa hiyo labda ndio huo undugu na ujamaa wao unaweza ukafanya Yanga labda atafute sare, lakini bado sare kwake sio salama kwa sababu mechi ya mwisho shinda.
Atatakiwa kushinda.
Naona na atakuwa anajipa mzigo mkubwa. Kwa hiyo lazima kesho Yanga ataingia pale, kocha Lwandamina ataingia pale akijua kabisa kwamba kwanza wamepoteza kwenye kombe la shirikisho Afrika, amepoteza ligi ya mabingwa.
Naam.
Kwa hiyo anaamini na FA pia amepoteza.
Na FA pia.
Kwa hiyo hamna sehemu nyingine ya kuhakikisha kwanza na Yanga kama yeye ni kocha bora.
Naam.
Kwanza achukue ile kombe, alafu huo ndugu utajua baadaye.
Asante sana Kinga. George Lwandamina kwa mujibu wa Kinga Mkono anapaswa kuhakikishia wanayanga kwamba kibarua chake kiko salama na si kitu kingine chochote zaidi ya kutoa ubingwa kesho kwa kuifunga Toto Africans. Lakini wakati huo Toto wanatakiwa kushinda wakisubiri mchezo wao wa mwisho dhidi ya Mtibwa Sugar kule mkoani Morogoro, ambao ndio utaamua hatima yao ikiwa watabaki ligi kuu ama watarudi ligi daraja la kwanza. Toto Africans na Young Africans kesho kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Tutajua nini ambacho kitajiri katika mchezo huo. Mimi ni Fredrick Nwaka. Bye bye.